Vipi? Mbona hivyo?
Baba. Watoto vipi?
Nikikaa hapa tuongee.
Hakuna cha kukaa kwa sababu naona mazingira siyaelewi. Huyu anatia huruma, huyu ndo kama hivi umemkumbatia. Nieleze.
Liva yangu imekuwa mbovu kishenzi rafiki yangu. Yaani liva yangu sielewi, sio liva ya mtu mwanangu. Wewe mwanangu kwa sasa mtu na rafiki yangu. Yaani Mungu mimi nikasema hata ningejua ningeenda kwa kulala.
Nani? Sikiliza nani? Maria. Sikiliza basi.
Moja na hakika. Hizi Dubai zinazoka shilingi 200. Shangaa huko zinauza 1000. Na unakwambia na tofauti ya mwaka ishapitia.
Sawa, umefanya jambo zuri ndugu yangu. Unajua haya mambo ni lazima kufuata sheria. Sheria ni muhimu kuifuata.
Naomba uniache, naomba uniache. Naomba uniache, naomba uniache.
Steve, Steve, Steve. Sasa mbona mmetoroka? Ha? Sasa mbona mmetoroka? Kwani mimi niliwaambiaje? Na ukasema hautorudi kwangu mpaka watoto wale waondoke. Mimi nadhani wapo mbioni kuondoka.
Amna, amani.
Utarudi.
Amna, amani. Amani, amani. Au kindako shato?
Nisikilize, ni watoto niwapeleke wapi?
Cha kusikiliza.
Ni watoto niwapeleke wapi? Nisikilize tu. Mimi naomba wakae hata siku mbili tu. Wataenda wapi?
Nilikwambia kwamba naenda hivi, nikirudi tayari kinda yako shatoa.
Sikiliza sasa nikwambie. Wale watoto wako waliotuma kuja kuiba huko. Siku zote nakwambia acha kuokota okota watoto ajabu ajabu.
Watoto wako
Watoto wako wale wawili wale vifupi, watoto si vya ajabu umemtolea wapi wewe? Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Wamekuja kwangu wameiba maandazi. Umeelewa? Wameiba na buku. Pale hela tena sio buku, hela nyingi tu wameiba.